Umefanya vizuri sana, lakini nataka nikwambie kitu. Hakikisha ili jambo linakwenda kwa uharaka. Mimi najua wewe ulimwozesha mdogo wako kwa maslahi ya kutaka mali,
Swadakta.
lakini ukae ukijua hata huyo mzee alimuoa mdogo wako kwa ajili ya kumtoa kafara.
Tume. Kafara tena?
Sasa basi, na ndio maana hii inaitwa pata mpatae. Atakayewahi tu basi majambo yake atakuwa amekwenda mzee.
Dunia una vingi vya siri. We dunia.
Le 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 mama lo lo lo. Le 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 mama lo lo. We mama mama lo lo. Le le mama mama lo lo. Tenda dachi dada. Tenda dachi dada we adada we. Tenda dachi dada kulala wa eh. Uende kwa maulile numbuo. Ah, mama we numbuo dada. Uende kwa maulile numbuo. Kale kale balanga. Wacha kadi kagari tuli jungu tuvene yako. Karibu sana mama.
Umeshamaliza? Maana nimefika hapa na habari nzuri za furaha, unaanza kuimba mpaka furaha yote inapotea.
Unajua nilikuwa ninakumbuka mambo ya mbali kidogo. Ehe, leo umekuja na habari gani?
Leo nimekuja na good news. Sasa ule mpango umeenda kama tulivyopanga. Yaani mtoto kafanya vile vile, jambo lipo lile lile hapa.
Ya masiku dada. Nzuri, karibu. Asante shikamoo.
Marahaba. Naona maisha sio mabaya. Unazidi kunenepeana. Mwisho utakuwa kituo.
Hamna dada bwana. Mimi sasa hivi nimepungua kidogo tu. Dada, mimi nafurahi sana, nashukuru. Yaani siamini. Neema mimi cha umbea. Majibu ametoka, nimefaulu dada yangu, huwezi amini.
Haina haja ya kunishukuru mimi mdogo wangu. Mshukuru Mungu wako. Maana ndo katenda kila kitu, ndo kakusimamia kwenye masomo yako mpaka leo hii ukafaulu.
Hilo nalijua dada, inapaswa nimshukuru Mungu, maana yeye ni mwingi wa rehema ambaye amenipa tumaini tena katika kuendelea na masomo yangu chuo. Lakini hata wewe ulikuwa na msaada kwangu kunihimiza kusoma.
Hata hivyo nilifanya la maana kukushauri. Si ungekuwa kama dadako Shisha. Maana Shisha anapenda vitu vya kijinga jinga, yaani yeye kwenye maisha yake kikubwa wanaume.
Umefanya vizuri sana, lakini nataka nikwambie kitu. Hakikisha ili jambo linakwenda kwa uharaka. Mimi najua wewe ulimwozesha mdogo wako kwa maslahi ya kutaka mali,
Swadakta.
lakini ukae ukijua hata huyo mzee alimuoa mdogo wako kwa ajili ya kumtoa kafara.
Tume. Kafara tena?
Sasa basi, na ndio maana hii inaitwa pata mpatae. Atakayewahi tu basi majambo yake atakuwa amekwenda mzeni. Sasa mwambie mdogo wako afanye kila linalowezekana kuingia katika kile chumba na kuchukua kile nilichoagiza. Maana mkifanya hivyo basi mambo yenu yatakwenda kama nilivyopanga.
Sasa mganga, asa akichelewa itakuwaje? Na ushasema tayari kule alipo anaweza akatolewa kafara.
Ndio maana nasema hivi, umsisitizie ndugu yako afanye kama inavyotakiwa kufanywa.
Sawa.
Ndio maana leo nina furaha, naimba kama unavyonisikia.
Basi sawa.
Tende dachi dada, tende dachi dada, dada, tende Dada kulawalawa uende kwa maulile numbuo.
Nombuo.
Numbuo dada kali kali balage numbuo de kali kali baranga.
Nyimbo zako zina mafumbo, kalika vilanga, kalika vilanga.
Unakwenda wapi sasa?
Yaani hapa mimi namwaza mwanangu kwa nyumbani nimemwacha. Na yule
Wala mdogo wako mwanao atakwenda, wala usiwe na wasiwasi.
Wanaume wana mchango gani katika maisha yangu mimi? Yaani mimi kuwa na mwanaume na kuahidi dada yangu. Yaani sitakuja nikafuata nyendo za dada Shisha, sitakuja kufuata mimi Neema. Lakini kitu kimoja tu, umbea kuacha. Sijui kama nitaweza. Lakini wanaume hilo swala hata linimizi kichwa mimi.
Basi sawa, sasa hivi naona muda umeenda. Kwa hiyo twende ndani ukapumzike, kesho asubuhi utaondoka.
Hilo swala kupumzika dada, mimi najua tena kupumzika. Cha muhimu hapa. Kama kaida yangu, mwili haujengi na matofali. Mambo vipi, umepika nini?
Wewe unataka chakula?
Ila.
Nenda kapike mwenyewe pilau.
Dada Cheli, wewe ajabu. Mimi mgeni nikapike.
Si unakichagua unachokitaka mwenyewe kula jamani.
Ah, sawa.
Dunia una vingi vya siri, we dunia, mbona unaonyeshi ya kweli? Siri ya dunia ina mengi dunia, siri ya dunia.
Sasa mbona umetuita, tumekuja, afu umeinama tu, usemi chochote. Kuna nini kwani?
Wewe Sele, unavuta bangi?
Hapana.
Unakunywa pombe?
Hapana baba. Kwani umeniuliza hivyo baba?
Mimi nakufahamu vizuri na wewe nimekulea vizuri sana katika misingi mizuri. Nimekuuliza hivyo kwa sababu tukio nililolisikia sikutarajia kulisikia umelifanya wewe. Wewe ndo kufika hatua ya kutaka kumbaka mamako.
Mzee, naomba nisikize kitu kimoja.
Hawa watoto 2000 baba. Alafu mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Yaani mimi ninavyomheshimu yule kama namheshimu mamangu mzazi. Alafu baba, wewe mimi ndo umenilea. Unanijua kuanzia mdogo mpaka nakua. Sina hizo tabia kabisa baba. Siwezi kufanya hivyo. Alafu baba, vipi swala langu la shule?
Mali za kishirikina. Dunia una vingi vya siri, we dunia, mbona unaonyeshi ya kweli? Siri ya dunia ina mengi dunia, siri ya dunia ina mengi dunia. Mapenzi ya kweli yako wapi? Nafsi nalalama na moyo naumia, leti siku moja nitaiacha dunia, na sijui nafsi yangu wapi itaelekea.
Ishu yako ya shule iko pale pale, lakini kwa tabia uliyoonyesha naisimamisha kwanza.
Mzee, ndio nini unafanya sasa? Yaani kisa huyu mwanamke ndo unataka kukatisha ndoto zake? Kwa nini sasa?
Hivi kabisa unaamini kwamba huyu anaweza kufanya hicho kitendo kiasi kwamba useme unasitisha masomo yake? Sio kweli mzee wangu. Mimi naamini kwa anapita tu mzee. Na yupo kwa sababu labda ya mali ya nini, ni tamaa tu ambazo anazo. Sasa kwa nini haja mharibie? Hebu fikiria mara mbili basi.
Nisikilize. Huyu sasa ameshakuwa mkubwa. Ameshakuwa mkubwa na ndio maana nataka twende au tule sahani moja. Si, yaani kama nyinyi hamtokuwa tayari kuzingatia maadili ambayo mimi nimewalea nayo, ni bora mnipishe.
Sasa baba, unataka kutufukuza sisi tunaenda wapi? Alafu ukija kwenye yale maisha ya uhalisia mzee wangu, yaani hata kama napita mtaani huko, ukimuelezea mtu kama mimi ndo mamangu hawezi kunikubalia. Mimi namuona kama mdogo wangu, yaani kama manake mama ngopo hai mpaka leo tungekuwa na mdogo kama yule. Ila sawa bana, wewe kama unataka kunikataa mimi kwa sababu ya yule binti poa.
Yaani humu ndani kwako kila nikija baridi, yaani kila sehemu baridi. Ah! Mimi hapo tulipokaa baridi, kwani mtoto vipi? Una ngozi mbili?
Dada na wewe. Ah, niambie kulikoni, mbona asubuhi asubuhi?
Ah! Shoga yangu, yaani hapa kwanza nimevurugwa mpaka nimevurugwa tena, yaani akili haifanyi kazi. Vanessa ananichanganya unajua. Ananivuruga, naona Vanessa anaelekea kushinda.
Lakini wewe dada, si nilikwambia? Nilikwambia nipeleke mimi. Na ungenipeleka mimi pale ningekoka na mzizi wa nyumba.
Yaani bora ningekupeleka wewe. Naona saizi hapa tunatembelea matako tu, kila mtu ana lake, tunapigia nao ni pwi pwi Cheri, pwi pwi Vanessa. Lakini yule nilompeleka yule kazi bure, kashindwa. Mpaka sasa hivi anipi taarifa zozote. Sio kama zamani ananiambia dada, chumba nimeshakiona cha siri, funguo nazo. Sasa hivi anipi taarifa zozote. Si kalizika na lile baba, si ndo kalizika na lile maisha, hajui kama zile maisha ni za watoto tu yazimuhusu.
Mimi nilikwambia panga mipango vizuri, unakurupuka. Hicho ambacho ulitaka kukifanya wewe, laiti kama ungefanikisha, si tungekuta Segerea wewe. Hivi huoni kama unataka kufanya kitu cha hatari sana? Na kama umeona wewe umeshindwa, kwa nini usiache mimi nitamaliza?
Sasa blaza, unafikiri yule mtoto ataondokaje hapo? Eh? Alafu tambua kile kitoto cha 2000 ujue. Na ana bahati yani. Yaani kama angejichanganya kidogo ningelamba utamu wa Balesa. Alafu blaza, unajua hata Rais wa Nyandeo alishawahi kusema asiyefanya kazi na asile, na usimhurumie usiyemzaa. Eh. Ana kazi gani hapa? Tumemzaa sisi wewe mpaka tumshenyente.
Yaani nazidi kuchanganyikiwa ujue kuhusu Vanessa. Ananivuruga.
Mtoto kashadata na mapenzi. Lakini dada na wewe ufanya juu chini babangu asije akajua. Maana mzee mwenyewe yule unamjua. Mkorofi.
Babako watu ujue, tutafanya tunavyoweza babako asijue, ila tu mchongo uende. Mimi yule pale yule. Na kwamba nikitoka hapa nitafikiria nimfuate kule nikamharibie au nifanyeje. Yaani nitajua cha kujiongeza ili mradi wewe uingie. Yaani chapu tu. Mimi mambo yashanikaba hapa na madeni kibao nategemea. Yaani kaka relax huko. Ili wiki nakwambia nimeazima. Yaani hapa ninapokuambia natembea kwa kujificha. Nikienda tu barabarani roba juu, ili mradi wasione kama wigi ninao. Maana kinaona ananipokonya muda wote. Nadaiwa, sina hata haraka. Haja kwenye mambo meusi mpaka sasa hivi mimi simuelewi. Si ndo amelizika na ile maisha, si ndo kitu gani? Ah, wala ningekupa wewe. Sasa jambo limeisha. Ngoja nitakupa majibu.
Mimi
Nitazima simu, nikupigie, nikupe majibu. Kwamba bwana njoo nikupeleke.
Hiyo njia unataka kuipita wewe sio sahihi, itakutia matatizoni. Hivi ushafikiria hata marafiki zako? Kwa mfano baba mwanao Majani akasikia ushauri ushakuwa ndani, mwanao hata Lukuga, Asikia huko ndani. Sababu ya kijinga tu kama haya. Hebu sasa nisikilize. Kama umeshindwa kufikiria njia nyingine ya kufanya, niachie mimi, mimi nitamaliza.
Hapo sasa hivi kidogo nimeanza kukuelewa. Aya, niambie wewe. Tunafanyaje?
Ushasema ni kitoto cha 2000. Hakiwezi kutuzidi sisi akili. Panga mipango, acha kukurupuka. Alafu kumbuka huyo mzee sisi ni baba yetu, si ndio? Sisi hatumtaki kwa sababu ni umri wake tu ni mdogo, lakini hatuwezi kumvunjia heshima kiasi hicho. Wewe inavyoonekana kuna soma sana kitabu cha Rais wa Nyambeo. Sasa kitumie hicho hicho kitakusaidia. Mbavu.
Ha? Yaani ndugu yangu naye anamsaliti. Haya.